Ndugu wana CCM wenzangu, toka Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan aingie madarakani ni miaka mitatu ile ile, tumepata mafanikio makubwa sana. Leo Mheshimiwa Geoffrey anawakusanya hapa kuwaambia utekelezaji wa ilani. Maana yake ni nini? Maana yake Mheshimiwa Geoffrey anamwakilisha Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kueleza mafanikio kwa miaka hiyo mitatu. Mafanikio haya kwenye eneo hili yametokana pia na usimamizi na uwezeshaji uliotokana na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Yako mambo mengi yamefanywa toka ameingia Dr. Samia. Kuna yale aliyokuta kwa tabia yetu ya utekelezaji wa ilani, yako mambo huwa yanavuka mwaka, kipindi, yale huwa yanaendelezwa na rais anayekuja. Ndicho alichokifanya Dr. Samia Suluhu Hassan, kuendeleza miradi yote ambayo haikuisha kufikia mwaka 2021. Mheshimiwa Dr. Samia amechukua ile miradi anaendelea nayo. Kuna mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, reli ya kati na ile kuja kwenda Kigoma na nyingine kuja Mpanda, inaendelea kujengwa na wakandarasi wa kwenye vipande vyote. Bado hii hapa kuja Mpanda. Anaendeleza ujenzi wa daraja la Busisi, miradi mikubwa hiyo, Magufuli Bridge pale Busisi. Mheshimiwa Rais anaendeleza kukamilisha ujenzi wa bwawa na juzi amewasha mashine moja, nasubiri mwezi wa tatu nyingine ili ingie kwenye grid ili kukatika kwa umeme kupungue kwa kiasi kikubwa. Hiyo ndio miradi mikubwa na mingine mingi, ujenzi wa barabara zinaendelea, kuendeleza sera yetu ya kuimarisha sehemu za kutolea elimu, afya na kila kitu. Hiyo Mheshimiwa Samia anafanya hayo. Nataka nimwambie Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alipokuja hapa ameeleza mkoa huu toka ameingia Dr. Samia mpaka leo zimeshaingia bilioni 800. Bilioni mia ngapi? 818 kwenye mkoa huu. Kuna wilaya tatu tu, Tanganyika, Mpanda yenyewe na huku, lakini halmashauri hizo tano. Jambo hili ni kubwa na lenye mafanikio makubwa. Upatikanaji wa huduma za afya amesimamia. Na nyinyi mnajua zahanati, vituo vya afya, hospitali ya wilaya. Hapa tu hospitali ya wilaya na Mlele ipo. Mheshimiwa Dr. Samia alichofanya si kutegemea hospitali moja ya wilaya, bali ameamua kila halmashauri iwe na hospitali yake. Hii si wilaya ya Mlele, halmashauri ya kutakuwa na hospitali yake na kule Mlele hospitali yake. Hivyo hivyo na maeneo mengine, Nsimbo, Mpanda mjini, lakini na Nsimbo hospitali yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Samia anajenga hospitali za halmashauri ya wilaya na tumeenda vizuri sana. Tuna za mikoa sasa, tuna hospitali za kanda kubwa zenye za kukaribia na hadhi ya hospitali za kitaifa na hospitali za kitaifa ambazo sasa zinaendelea kutoa huduma.